Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wa Tanzania, soko Tanzania. Amani ya Mwenyezi Mungu itawale dunia nzima, ulimwengu kwa ujumla wake. Hapa mnaongea na ndugu yenu Dr. Shabani Kagufa Herbal Medicine kutoka nchini Tanzania. Ndugu zangu, watu wengi wanasumbuka na mapenzi. Watu wengi wanasumbuka na mapenzi, lakini pia watu wengi wanasumbuka na kitu kinachoitwa mvuto. Watu wanasumbuka na mvuto, watu wanasumbuka mambo ya nyota, watu wanasumbuka mambo ya bahati, watu wanasumbuka na mapenzi sana duniani. Basi leo hii nawaletea dawa inayoitwa Mlipulipu, ukamlipue mpenzi wako, ukailipue biashara yako. Hapa kuna mti mmoja hapa tunauona, huu unaitwa ni muosha fedha, kila mtu anaufahamu. Huu ni muosha fedha. Muosha fedha huu naamini kila mmoja anaujua mti wa muosha fedha kama unavyouona. Huu unaitwa muosha fedha. Nadhani tunauona vizuri sana. Huo ni muosha fedha, ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania. Msisumbuke sana kwenye habari ya mapenzi. Leo nawaletea dawa inaitwa Mlipulipu. Ukawalipue wapenzi wako, ukamlipue mpenzi wako, ukamlipue mme wako. Sasa huo muosha fedha unafanyaje? Haya, tufatane tena hapa. Naam, kama unavyoona haya ni majani haya. Haya ni majani ya mbono kaburi. Haya ni majani ya mbono kaburi. Kama mnavyoyaona, hayo ni majani ya mbono kaburi. Nafikiri wengi mnafahamu mbono kaburi. Haya ni majani ya mbono kaburi. Haya hapa. Kwa hiyo unachukua majani mosha fedha na majani ya mbono kaburi. Haya majani unatwanga pamoja, lakini nini kitu kingine cha kuchanganyia? Ndugu zangu, kaitumieni dawa hii na wapeni bure. Hapa leo nikiwa niko shambani, nikiwa na rekodi kwa niaba ya Watanzania sio kwa Tanzania, kwa mapenzi makubwa kwa kuwapenda. Naam, ukishachukua haya majani ya mbono kaburi alafu na muosha fedha, hapa tunakwenda kutengeneza kitu kinaitwa mlipulipu. Ukamlipue mpenzi wako, ukalipue biashara yako ambayo imekwama. Naam, hapa tutakwenda kujifundisha kitu. Hii unavyoiona hii ni tumbaku. Hii ni tumbaku kama unavyoiona. Hii ni tumbaku. Kwa hiyo tunapata mzizi wake. Tunachimba mzizi wake hapa chini, mzizi wa tumbaku. Unachukua mzizi hata kama ni mizizi miwili au mitatu, mzizi wa tumbaku unakuja unachanganya pamoja. Lakini kitu kingine kitakachoingia humo katika hiyo dawa ni mizizi ya ndizi. Hakuna mtu asiyefahamu ndizi. Ndizi, majani ya ndizi haya, unachukua mizizi yake. Kwa hiyo unachukua mizizi ya ndizi, unachukua mzizi wa tumbaku, alafu unachukua majani ya mbono kaburi, alafu unachukua majani ya muosha fedha. Changanya pamoja. Twanga hayo majani vizuri kabisa. Naam, ukishatwanga majani hayo, unachokwenda kukifanya, ukitwanga majani hayo, unachokwenda kukifanya sasa ni wewe kwa ajili ya kuioga dawa hiyo. Dawa hiyo unatakiwa uioge kwa muda wa siku 7. Naam, kwa manuizi ya kumnuia unayemtaka. Unakwenda kuioga siku 7 kwa manuizi ya kumnuia unayemtaka. Naam, alafu majibu yake utatuletea. Au hata kama ni kuchoma, mume wako amekukimbia, mpenzi wako amekukimbia, chukua dawa hiyo itwange, changanya na ubani. Lakini choma mida ya saa 7 mchana. Mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi mume wangu au mpenzi wangu amenikimbia, nataka nimlete. Hii miti niliyokuonyesha hii, tunapochanganya mizizi ya tumbaku, tukumbuke tumbaku ina majini wakali sana. Kuna majini wakali sana katika hii tumbaku hii. Kwa hiyo tunapochanganya mizizi ya tumbaku tunaipa nguvu, na tunawatuma ni hao majini ambao ndio wanakuwa wapo karibu na miti hii. Naam. Kwa hiyo hii dawa ina nguvu kubwa, na ukishaichanganya basi jua wewe umetengeneza dawa inaitwa mlipulipu. Kwa hiyo tumia kuchoma dawa hiyo, tumia kuoga kwa muda siku 7 ili kusudi nyota zako zikae sawa. Lakini pia ukiona kuna uwezekano mpenzi wako anaweza kala chakula hicho, ingiza hiyo dawa katika chakula, ale hicho chakula kwa manuizi. Au uchukue kidogo weka sehemu ya siri. Kwa upande wa kina baba unatumia kuoshea sehemu za siri, kwa upande wa kina mama anatumia kuvalia sehemu za siri. Alafu utakuja utupe majibu. Dr. Shabani anawaonyesha bure kwa mapenzi ya Allah. Lakini ndugu yangu, wewe mganga mwenzangu, unaipenda kupesti na kukopi, au unapenda kukopi na kupesti, ukichukua dawa hiyo kwa ajili ya biashara, wallahi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu isifanye kazi. Ila kama utawasaidia watu wanaoteseka kwa ajili ya mapenzi, uwasaidie bure.
Basi wasaidie, kama vile ambavyo mimi natoa faida hii kwa Watanzania na wasiokuwa Tanzania, dunia na ulimwengu kwa ujumla wake. Kwa hiyo fanya hivyo na Mwenyezi Mungu atakujalia insha Allah, kwa mapenzi ya Allah karimu. Bila shaka mtakuwa sasa mmeelewa vizuri sana juu ya matumizi ya dawa hii. Wa hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.